Hakuna mchezo rahisi kwa Yanga, kila mechi imekuwa ngumu kwetu, lakini tunajua ugumu huo na tunajipanga kwa kila hatua kuhakikisha hatuharibu hesabu zetu katika mechi hizo nyingine. Ni kauli ambayo imeweza kuweza kutolewa. Inawezekana ni kwa sababu pia ya aina ya matokeo ambayo wameweza kuweza kuyapata, matokeo ya ushindi mwembamba wenyewe wanaita hivyo. Lakini yote kwa yote ni alama tatu muhimu, ila wamebaini kwamba kila mchezo si kwamba ni mchezo rahisi. Kwa hiyo kuna changamoto kwenye michezo ambayo wanakuwa wanaicheza, na baadhi ya changamoto pia zimetajwa, nitakufahamisha hapa, lakini halijawapoteza au halijawatoa kwenye lengo jambo lolote lile ambalo linakuwa linatokea, na uongozi umethibitisha kuhusiana na hilo. Kwa hiyo mambo yako mengi sana ya kuweza kukufahamisha. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kwa wewe mfuatiliaji kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati, na sisi tunakuhakikishia kwamba kila ambacho kinatokea au kila taarifa ambayo inakuwa imeweza kuweza kujitokeza, basi tunaichapisha hapa ili uweze kufahamu kwamba ni kipi kinachoendelea ama kipi ambacho kimetokea. Unaweza kutufuata pia kwa kutufollow kwa maana kwenye Instagram au kwenye Twitter ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwa maana kuandika REALBOYEVA kwenye Twitter pamoja na Instagram, alafu tuone itakuwa ni vipi vipi. Karibu sana, mkumbushe na rafiki yako, mwambie hapa ndo nyumbani pa kuweza kufahamu mengi zaidi. Yanga imeendelea kuweza kupambana kwenye michezo yake mbalimbali na malengo ambayo wanayo kwa msimu huu kila mmoja anafahamu. Yamekuwa yakizungumzwa mara nyingi kwamba kipi ambacho wanakihitaji, lakini pia ukitazama rekodi za viwanja mbalimbali ambavyo Yanga wamecheza kwenye michezo yao, imewafanya mabosi wa klabu hiyo pia kuweza kuitisha kikao cha dharura kwa ajili ya kuweza kujadili hasa ikizingatiwa mechi ambazo zipo au michezo ambayo wameendelea kuweza kuicheza. Kwa hiyo kumekuwepo na vikao vya dharura kwa ajili ya kuweza kupeana miongozo mbalimbali, lakini pia vikao hivyo ni mahususi kwa ajili ya kuweza kujadili masuala mbalimbali na namna ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo yao chini ya kocha Cedric Kaze ambaye ndiye bosi wa benchi la ufundi, naweza kusema hivyo, au ndiye meneja wa chama hilo la Jangwani. Sasa kufuatia vikao hivyo ambavyo vimekuwa vikikaliwa au wamekuwa wakiketi kwa ajili ya kuweza kurekebisha mambo na kuweza kupanga mipango mikakati kwa ajili ya kuweza kutekeleza, mshauri wa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia Bwana Senzo Mazingisa, ameweka wazi kwamba wanatambua ugumu katika kila mchezo ambao wanaocheza ama katika mechi zao, na kwamba wamekuwa na mikakati mizito kuhakikisha wanaondoka na alama zote katika kila mchezo ambao wanaocheza ama kila ambapo wanaingia dimbani. Senzo amesema kwamba benchi la ufundi linatambua ugumu wa viwanja hivyo pia kwenye viwanja mbalimbali ambavyo wanacheza, kwa sababu timu haichezi Dar es Salaam peke yake, na amenukuliwa na kusema hivi: makocha wetu wanafanya kazi zao kwa umakini katika kuandaa kikosi chetu. Tunafurahi kwamba wapo baadhi ya wachezaji pia wameanza kurejea kutoka katika majeruhi wakati tunaendelea na michezo mingine. Na anasema hii kwetu ni kama taarifa ya kuweza kutupa gia yenye nguvu zaidi. Kitu muhimu ni mashabiki wetu wapo ambao mashabiki wetu ambao wameendelea kuweza kutuunga mkono, na wapo ambao pia wamekuwa wakisafiri, ambapo kila tunapokwenda nje wanakuja kuweza kutuunga mkono. Tunaomba kuendelea kuja kwa wingi na tunaomba waendelee kuweza kufanya hivyo. Akaendelea kusema Senzo, hakuna mchezo rahisi kwa Yanga, kila mechi imekuwa ngumu kwetu, lakini tunajua ugumu huo na tunajipanga kwa kila hatua kuhakikisha kwamba Hatuharibu hesabu zetu katika michezo mingine ijayo. Ndiyo kauli ambayo ameweza kuweza kuitoa Senzo Mazingisa ambaye ni mshauri mkuu wa klabu ya soka ya Yanga kwa wanajangwani pale. Kwa hiyo Kaze bado anaendelea na kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inatimiza malengo yake kwa msimu huu, na lengo kubwa kila mtu analifahamu, nimesema ni ubingwa. Hili ndio kubwa zaidi, na pia hata wadhamini wao wamekuwa wakiongeza motisha ama kuweza kuongeza morali kwa wachezaji, ikiwemo kutoa bonus ambazo zimekuwa zikitolewa, lakini pia kocha kuhakikisha kwamba kwenye kila mchezo timu basi inapata matokeo ya ushindi, ikiwemo na mbinu mbalimbali ambazo anakuwa anazitumia ili mradi tu kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo vikao vimekuwepo kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani mikakati ya kupata matokeo na mikakati ya kuweza kutoa mataji kwa msimu huu na kuendelea, lakini pia mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wanapambana na wanakuwa na ile ari ya kuweza kucheza kwa nguvu zote. Unajua wakati mwingine kuna baadhi ya vitu vichache vinaweza kuweza kuifanya timu isipate matokeo, hasa kwa upande wa wachezaji. Je, wanatazama wachezaji wanaonyesha kwamba ni kweli wanaitumikia nembo ya timu au wanacheza tu basi mradi liende, timu ipate matokeo isipate matokeo ni sawa. Kwa hiyo pia hicho ni kitu ambacho Yanga wanatakiwa kuweza kukiboresha au kuweza kukiangalia. Je, wachezaji wana motisha ya kuweza kuipambania nembo ya club au wanaiona ile jezi ni nyepesi tu kama kitambaa hivi cha kitambaa fulani hivi? Lakini unafahamu unapokuwa unaitumikia timu fulani au ile nembo, ndio maana nembo pia nyingi zinakaa upande wa kushoto, unaiweka moyoni. Na wengine wanasema kwamba lazima uone uzito wa jezi unapokuwa umeivaa, usiichukulie poa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mikakati inaendelea na mipango endelevu ya kuweza kupata matokeo. Big up sana kwa Julius Senzia kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia big up sana kwa Filipo Maendaenda. Filipo Maendaenda anasema kwamba Yanga wanajivuruga wenyewe. Lakini pia big up sana kwa Elizabeth Charles. Elizabeth Charles anasema bora yeye anatambua kosa. Je, Morrison alitambua kosa? Anazungumzia kuhusiana na ile taarifa ya Carlos Fernandez Carlinhos ambaye aliomba msamaha mara baada ya kadi nyekundu ambayo aliweza kuweza kupewa. Lakini pia big up sana kwa Robert Semaganga kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Big up sana kwa Zarunamo na Jimba, mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, lakini muhimu sana na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.